Sana wakisi walancer ile parole ya kusema kazi irudie kama vile zamani. Mais auparavant, wakati walisema ile magonjwa ya corona ilitokelea, batu wote walikuwa mufiendre, kazi yote ilikuwa kwa mufiendre, hakuwa évolution hata moya. Mais hapa tunasikia bien na tuna applaudi na tunafurahi, mais hatuyapata tu liberté, atia confirmer kama vyote vitu vyote biko clair. To tunachonga na tunachunga leo kwa siku ya leo kati ya pesa na batu ba mingi batupatie ile confirmation na kusema kama batupatie ile ouverture tuanze kubeba bantu mu normal.
Unasema confirmation gani tena? Wewe confirmation gani wewe unachunga wakati rais alishasema kama confinement inaisha?
Mbo rais alisema, lakini hapa humu kwetu humu ndani humu aba tupatie ile conclusion ila kusema mubebe bantu fulani makazi irudie kama normale kama kawaida kisi ilikuwa. Tunachunga ni autorisation yabo sasa, baki tu accorder mara moja tunabeba mara moja. Tunachunga ni
Na kuvala mamaske, kunao kumikono, distanciation, unasema je?
Bo ile kuvala ma masque bo ni kawaida, tunaweza kuendelea kuvala ile mamaske na ile kujikinga ile magonjwa. Mais gisi walisema kama mu bantu autorisé kufanya kazi, cela veut dire que diminution ya magonjwa inapunguka na.
Kutuambia nini juu ya levée ya mesure ya état d'urgence? Chef de l'État Felix Tshisekedi aliondoa ile mamesure, una apprécier namna gani?
Ndio, en tant que Congolais na apprécier ile levée ya hii mesure inatupatia kwa avantage ya kusema kwa perdre ya mingi bantu bana kujiretrouver ko kusema ma activité kila mtu anaifanya na kujiretrouver kidogo malgré hii retard ma 3 mois, presque 4 mois. Bon, tuna apprécier parole ya président wetu, son excellence Felix Tshilombo Tshisekedi.
Na juu ya corona yenyewe virus, unazungumzia kwanza je juu ya corona virus?
Coronavirus ni maladi yenye hatuwai comprendre, tunata comprendre bien bien, mais ni maladi iko naingia na iko na bamba bantu. Juzi mwenyewe tunasikia ni kwa radio, hatujaona hivi vile sasa, oh ya tele huko Romania ni maladi wanasema iko ma grande ville isi kwa wale tata ma Kinshasa, wapi Congo Central. Bon, il faut tu apprécier tout que ni état ni magroupe ya babombi ba sanitaire angalia no hii malali ni kweli ni kweli, na sisi faut tuaitia atake Congolais tuna apprécier ile ma mesures, surtout question mesure tuna apprécier.
Merci.
Ndiyo ba journaliste, tunaweza kukubali ile kanuni inawekwa na gouvernement itaendelea. Itakuwa watu wanasali wasali na hata vipindi hao ni watu 20 20, 20 wanaingia wanasali, kisha wale 20 kutoka na wengine wanasali. Itakuwa tu ni mipangilio ya sawa na tutakuwa na kusana karibu.
Urgence, Felix Tshisekedi alisema état d'urgence inaisha, una apprécier namna gani juu ya coronavirus?
Ndiyo, mi appréciation inakuya ni juu bana déconfiner, sauf transport hapa itakuwa ni mara moya mtu anajiretrouver ko Kalemie. Pale mbele kujiretrouver ko Kalemie ilikuwa ni problème mpaka waulipe au moins 50,000 hapa na Kalemie, na zamani ilikuwa tu ni makuta kidogo nafika Kalemie. So kwa hapa sasa inakuwa vizuri zaidi, na ifo kwanza na dollar ifo nayo ishuke basi maunité ilikuwa inapanda bei après 2 semaines, 3 semaines il faut dollar inapanda. Ndio ile nilikuwa nataka kusema ba journaliste.
Sasa kwa ile wakati yote corona ilikuwa tulikuwa mconfinement, eske kazi yako ulikuwa unatumika vizuri sana, pesa ilikuwa inaingia ama uliona shida gani?
Ah, pesa ilikuwa naingia, sauf ilikuwa tu ni crise, maunité hayuziwi, bakutuma makuta baonekane na walikuwa wanatuma makuta zaidi ilikuwa ni ba commerçant, na ba commerçant abavoyage hata nasikia basi.
Sasa wewe unaona je juu ya ile ma mesures banaacha tuheshimie, par exemple kunao kwa mikono, kubakia distance, kuvala macache-nez, unasema je juu ya ile?
Ah, kwa ile mina kwanza tuanze kuvala ile macache-nez, tusibafue. Il faut tu respecter kuvala ile macache-nez, kunao mikono, tubakie gisi tulikuwa gisi mconfinement, gisi iko naenda inaendelea. Basi hapa hayamalizika confinement, ingali inaendelea, il faut tu respecter ile mamesures ile.
Tunashukuru sana. Administrator wa tarafa ya Moba wa uchumi, fedha na maendeleo ameagiza raia kuendelea kuheshimu kanuni ya ukingo ikiwemo kunawa mikono, kuvaa barakoa na kubaki ustadi wa zaidi ya mita 1.
Inapaswa kufunguliwa, maactivités yote inafunguliwa, kanisa oui. Le message ta lancé encore une fois kwa population kuma culte yote ni kusema c'est vrai malaria yafika huku kwetu Moba, mais tutawaambia tu population ba fidèle bote ba respecter ma mesure barrière, na vile vile ku population yote ijikaze, ba fidèle yote bejikaze Bauze macache-nez njo ya kujiprotéger contre les maladies. Bien que yafika huku kwetu, c'est mieux vaut, ba français wanasema mieux vaut prévenir que guérir.
Ndiyo, administrator, tayari umesema watu wauze mabarakoa, maske, banawe mikono, distanciation pia. Lakini kama serikali namna gani mnafikiri juu ya mipaka, watu wataanza kuingia na kutoka?
Non, je crois que kama unafuata information, bataweka kwa kila frontière bantu bakuingia, mtu anapasha kuwa na, je crois, attestation ya baminganga ya kusema kama eko mgonjwa, kama anatokea mu pays limitrophe sa vile Tanzania, tutawe kuko hygiène aux frontières, anapasha kupima kama uko mgonjwa, kama uko na ka attestation fulani médicale, njo tutakuruhusu kuingia. Kama huna na kale ka attestation ya kuonesha sema hauna mgonjwa huyo mgonjwa, hautaingia. Kama una attestation unaingia. Na wazia na jo vile na kuma aéroport, na jo vile wanafanya, mtu kutoka Kinshasa anaenda Goma, anaenda nani, il faut akwe paka na attestation médicale.
Tayari administrator, ndio shughuli imeanza, mameli imeanza kutembea, magari, lakini mnafikiri kwamba watu wataheshimu ile ma distanciation sa vile kubato kumeli? Namna gani mnazungumza na viongozi wa meli, wa magari na kusudi waweze kuheshimu kabisa ile distanciation wakati wa kusafiri?
En principe tuko na sensibiliser kama population haijibebe en charge ya kusema tu respecte ile ma mesure yote d'hygiène, ma distanciation. Kama tuheshimu vraiment, tutajiexpose shi benye sensibilisation. C'est pourquoi hatuchoke hapana. Kila siku ku radio fashi yote tuko na makanisa fashi yote tuko naambia paka bantu beheshimie ile mipango ya serikali.
Na kadiri mmefanya uchunguzi wakati wa nani wa confinement, wakati kulikuwa confinement na wakati wa hapa sasa, lakini raia tarafa ya Moba wanaheshimu kanuni ya serikali?
Wewe na wanaheshimu sana, wanaheshimu sana parce que kuma établissement yote kama vile ku Moba Port, Kirungu, banaheshimu kuweka mai na ma savon, banaheshimu distanciation, banaheshimu mais ka effort kioko paka vile distanciation njo iko na shida sana, mais hatuchoke wasensibiliser, tuko paka na wasensibiliser.
Ni sauti ya mwisho kama administrator kwa watu wote.
No, tawaambia na walilia tena population ya kusema tuheshimu mipango ya serikali, ile distanciation tuheshimu, tuheshimu vile vile kunawa mikono saa yote, fashi yote tunaingia, fashi yote tunatoka, tuheshimu vile vile port ya cache-nez. Kama tunaheshimu ile yote, tutajiepusha malari, malari itakimbia mbali na sisi. Heureusement tuko province hayakuwa touché na territoire yetu ya Moba, tuko encore épargné mkuini malari. Njo sauti ya kidogo tambia population, tu respecte ma mesure d'hygiène, tu respecte ma mesure barrière, tu respecte kunawa mikono saa yote na tuheshimu ile mipango yote, na wazia tutaepusha malari.
Lakini administrator, pengine kwa kumaliza tu, kulikuwa tatizo ya vipimo kwenye tarafa ya Moba, vipimo havipatikani juu ya watu kwenye mipaka. Hapo msha asiliana namna gani na viongozi wakuu wa serikali kusudi ya kupata ma test ku niveau ya mipaka?
Vipimo ya nini? Nawazia tuko na matest na ya kuya mabipimo iko wako na haisuffire fashi yote, mais nawazia zone de santé ilisha tena ku poser problème ku hiérarchie. Tuko naongoja, nawazia hiérarchie ndio napasha, hiérarchie ya santé ndio napasha kututumia tena stock ingine.
Administrator wa tarafa, kulikuwa wa commerçant waliweza kuandika kibarua kuomba kiongozi wa économie aweze kutoka ndani mwa tarafa ya Moba kwa saa 72. Kama administrator wa tarafa, juu ya amani kati mwa wanabiashara na serikali, unatoa mwito gani?
Nawazia ile tunaenvisager kupatana na wa commerçant wote ya Moba Kirungu na Moba Port. Tutaongea nabo pamoja tujue Wataomba chef de service atoke pale, atoke hapa, mais naweza tutaisha ile matatizo, tutaongea nao pamoja.
Ndio mtaongea nao, lakini waliacha tu, leo ni siku ya pili na kesho ni siku ya mwisho, jinsi walisema kwenye kibarua mbele yenu viongozi. Mtakaa nao siku gani pengine kwa kumaliza ile tatizo?
Nawazia tutajikaza kesho, d'ici kesho tunapasha kujikaza tuongee nabo kesho avant ultimatum ishe, tutaongea nabo kesho.
Tunashukuru sana.
Asante baba journaliste. Maactivité inaanza kama kawaida vile comme partout ailleurs, tunafuata décision ya rais, ya président de la République. Alisema le 15 maactivité yote inapaswa kufunguliwa, maactivité yote inafunguliwa, kanisa oui. Le message ta lancé encore une fois kwa population, kuma culte yote, ni kusema c'est vrai malaria yafika huku kwetu Moba, mais tutawaambia tu population ba fidèle bote ba respecter ma mesure barrière, na vile vile ku population yote ijikaze, ba fidèle yote bejikaze, bauze macache-nez njo ya kujiprotéger contre les maladies. Bien que yafika huku kwetu, c'est mieux vaut, ba français wanasema mieux vaut prévenir que guérir.
Administrator, tayari umesema watu wauze mabarakoa, maske, banawe mikono, distanciation pia, lakini kama serikali namna gani mnafikiri juu ya mipaka, watu wataanza kuingia na kutoka?
Bataweka kwa kila frontière bantu bakuingia, muntu anapasha kuwa na ashikuwa attestation ya baminganga ya kusema kama eko mgonjwa, kama anatokea mu pays limitrophe sa vile Tanzania, tutawe kuko hygiène aux frontières, anapasha kupima kama uko mgonjwa, kama uko na attestation fulani médicale, njo tutakuruhusu kuingia. Kama una na kale ka attestation ya kuonesha sema hauna mgonjwa, uwe mgonjwa, hautaingia. Kama una attestation unaingia. Na wazia najua vile na kuma aéroport, najua vile wanafanya, mtu kutoka Kinshasa anaenda Goma, anaenda nani, il faut akwe paka na attestation médicale.
Tayari administrator, ndio shughuli imeanza, mameli imeanza kutembea, magari, lakini mnafikiri kwamba watu wataheshimu ile ma distanciation sa vile kubato, kumeli? Namna gani mnazungumza na viongozi wa meli, wa magari na kusudi waweze kuheshimu kabisa ile distanciation wakati wa kusafiri?
En principe tuna sensibiliser kama population haijibebe en charge ya kusema tu respecte ile ma mesure yote d'hygiène, ma distanciation. Kama tuheshimu vraiment tutajiexpose shi benye sensibilisation. C'est pourquoi hatuchoke hapana, kila siku ku radio fashi yote tuko na makanisa fashi yote tuko naambia paka bantu beheshimie ile mipango ya serikali.
Raia tarafa ya Moba wanaheshimu kanuni ya serikali?
Wewe na wanaheshimu sana, wanaheshimu sana parce que kuma établissement yote kama vile ku Moba Port, Kirungu, banaheshimu kuweka mai na ma savon, banaheshimu distanciation, banaheshimu mais ka effort kioko paka vile distanciation njo iko na shida sana, mais hatuchoke wasensibiliser, tuko paka na wasensibiliser.
Ni sauti ya mwisho kama administrator kwa watu wote.
No, tawaambia na walilia tena population ya kusema tuheshimu mipango ya serikali, ile distanciation tuheshimu, tuheshimu vile vile kunawa mikono saa yote, fashi yote tunaingia, fashi yote tunatoka, tuheshimu vile vile port ya cache-nez. Kama tunaheshimu ile yote, tutajiepusha malari, malari itakimbia mbali na sisi. Heureusement tuko province hayakuwa touchée na territoire yetu ya Moba, tuko encore épargné mkuini malari. Njo sauti ya kidogo tambia population tu respecte ma mesure d'hygiène, tu respecte ma mesure barrière, tu respecte kunawa mikono saa yote na tuheshimu ile mipango yote, na wazia tutaepusha malari.
Ni hapo mwisho wa habari hiyo, zidi ya kurejea kama kawaida shughuli baina kadhaa ndani mwa tarafa ya Moba. Na washukuru wote watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo kwa kuwa pamoja nami. Namshukuru pia mkurugenzi wa runinga Bulamba Odo kwa kunipa nafasi hiyo.
Na Ibwala Ikoni Shambui kwa mafanyikio. Aliwaletea habari hiyo ni mimi Isidoro Kashulo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.